One line way, you know. Tell your nigga to check. One line way, you know. Tell your nigga to check. One line way, you know. Tell your nigga to check. One line way, you know. Tell your nigga to check. One line way, you know. Tell your nigga to check. One line way, you know.
E bana, HARMONIZE anazidi kuhamasisha vijana kucheki afya zao.
Tell your nigga to check.
Nimekusogezea clip ya video hiyo, umeweza kujionea mwenyewe. Anazidi kutusisitizia kwamba single life is so hard na amechoka kinoma noma.
One line way, you know. Tell your nigga to check.
Sema fresh tu, lakini pia akaona basi azidi kututhibitishia kwamba yeye yuko safi salama kabisa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
One line way, you know.
Ameweza kutuonyesha hiyo video akiwa anapima live kabisa HIV.
Tell your nigga to check.
Watu wanasema da, huyo haogopi, lakini sisi tunaamini kwamba itakuwa bana alishachukua kipimo kingine, so akajiaminisha kabisa kwamba yuko fit, yuko fresh, yuko vizuri, ndio maana akaamua kutuonyesha live kabisa akiwa anapima basi maambukizi ya virusi vya ukimwi na akakuta yuko fresh kabisa, hamna chochote.
One line way, you know. Tell your nigga to check. One line way, you know.
By the way, anaonekana kuwa moja kati ya msanii ambaye anahamasisha sana vijana na anazidi kuwavuta vijana kuhakikisha kwamba wanapotoka katika mahusiano, wanapoamua pia kuanzisha mahusiano mapya baada ya kutoka kwenye mahusiano mengine, wasikurupuke, wasiende kichwa kichwa, lazima wahakikishe kwanza wako salama kiafya, lakini na sehemu ambako wanaenda pia basi kuwe kuna usalama kiafya.
Tell your nigga to check.
Hii pia itawasaidia sana kuweza kujikinga na mengi ambayo sasa hivi yanaendelea sasa hivi katika ulimwengu wa sasa hivi, kwa sababu huwezi jua nani yuko negative, nani hayuko negative, kwa sababu haya mambo sasa hivi bana, mambo yanazidi kuwa mengi, lakini muda unakuwa mchache, vijana wanaingia kwenye dimbwi zito sana na wanajikuta wanabeba magonjwa mbalimbali ambayo yanawasababishia wao basi kutokufikia malengo na kupoteza basi zile future zao zinakuwa zinaishia njiani. Wengine ndio hivyo wanaondoka bila hata kuitwa baba ama kuitwa mama na vitu vingine vingi kama hivyo ambavyo yeye HARMONIZE ameonyesha mfano kabisa na ametuhusisha tu sie vijana, ametujuza na ametukumbusha ya kwamba tuwe makini sana tunapotoka kwenye mahusiano, basi tusiwe haraka kukimbilia kwenye mahusiano mengine bila kucheki afya zetu, kwa sababu ni muhimu sana. Huo ni uhamasishaji wa kwanza ambao pia unaweza kumweka HARMONIZE kwenye rekodi nzuri na kuchukuliwa kwa utofauti zaidi na mtazamo, ikiwa pia katika bara la Afrika dimbwi zito hili la maambukizi ya virusi vya ukimwi bado lipo, ila tu tunaendelea kulipinga vita kwa namna ambavyo sie tunaweza. Nimekusogezea hiyo story fupi kabisa, nikueleze tu ni kwa jinsi gani update ya leo ya HARMONIZE imeweza kuwafurahisha wengi na kuonyesha kabisa kwamba anaendelea kutia hamasa kwa vijana baadhi na kuwakumbusha kwamba kuna magonjwa kama hayo na pia wawe makini kabisa kabla ya kuanzisha basi mahusiano mengine. Mimi ni entertainer wako Ania na kisha una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn notification. Hii inakusaidia zaidi wewe kuendelea kuhabarika na sie. Bye bye.